Mtazamaji, kwenye taarifa ya tanzia ni kwamba aliyekuwa jaji mkuu Evan Gicheru amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 79. Makori Ongechi anaarifu kuhusiana na kifo cha jaji huyo ambaye enzi zake ilikuwa na matukio makubwa yaliyohitaji ushauri wa mahakama.
Safari ya jaji mkuu mstaafu Evan Gicheru aliyehudumu kati ya mwaka 2003 na 2011 imefika mwisho mapema leo. Jaji mkuu David Maraga ambaye amezuru familia ya marehemu mtaani Karen hapa jijini Nairobi akisema ni hasara kubwa kwa taifa.
We all remember Justice Gicheru as a man of great integrity, unquestionable integrity. And Justice Gicheru was a very, very honest man.
Marehemu alikuwa afisini mwaka 2010 wakati taifa likibwaga katiba ya kitambo na kupitisha katiba mpya. Mwaka 2007 macho yote yalimgeukia Jaji Gicheru wakati alimwapisha rais mstaafu Mwai Kibaki katika ikulu ya Nairobi baada ya uchaguzi uliosheheni kasoro, uchaguzi ambao matokeo yake yalipingwa na kuzamisha taifa katika lindi la ghasia za kikabila. Aidha, Gicheru atakumbukwa kama mwenyekiti wa tume iliyotwikwa jukumu la kuchunguza kupotea na kuuawa kwa aliyekuwa waziri wa masuala ya kigeni Daktari Robert Ouko. Rais Uhuru Kenyatta amemwomboleza Jaji Gicheru akisema taifa limempoteza mwanasheria mkuu aliyefanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha demokrasia imedumishwa. Kinara wa ODM Raila Odinga aliyepinga matokeo ya urais 2007 amemwomboleza Gicheru na kumtaja kama stadi wa masuala ya kisheria aliyetwikwa majukumu mazito na kuyatekeleza kisheria. Naibu Rais William Ruto, Rais mstaafu Mwai Kibaki miongoni mwa viongozi wengine wamemwomboleza marehemu. Gicheru alihudumu kwanza akiwa mkuu wa wilaya na kisha mmoja wa mawakili katika afisi ya mwanasheria mkuu. Baadaye mwaka 1982 aliteuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu, kisha akapandisha mamlaka kuingia mahakama ya juu zaidi kabla ya kutwikwa jukumu la jaji mkuu. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.